Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo ni siku nyingine ambayo tumepata airtime ya kuweza kuamka salama. Of course ni moja kati ya siku ambazo pia tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuwezesha na kutupa airtime ya kuweza kukutana live magazetini kama hivi. Of course nitakusogezea habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza leo magazetini ili tuweze kutazama wote pamoja, wewe pamoja na mimi, habari ambazo tumezipokea asubuhi hii ya leo. Na kwa kwanza asubuhi hii ya leo nitakusogezea gazeti la Uhuru ambalo unaambiwa ajira za mwagwa mambo ya ndani. Ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, lakini pia nitakusogezea Habari Leo ambao nao pia ametusogezea habari ambazo zinahusiana na swala la ajira. Kwenye gazeti la Uhuru pia tuna habari picha ambayo inaonyesha kaburi na jeneza la Mama Rwakatare mara baada ya siku ya jana kuweza kukamilisha safari yake ya mwisho kuelekea ama kuweza kuuaga mwili wake wakati wanauzika eneo la Mlima wa Moto. Unaambiwa kifusi cha mlima cha ua wananchi pia moja ya habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Uhuru, lakini unaambiwa kigogo wa polisi anaswa kwa rushwa ya shilingi 30,000 tu. Hapa ndo unapoambiwa kwamba mshahara wako wa 400,000, 500,000 mpaka milioni 1 unaponzwa na rushwa ya shilingi 10,000, 20,000 mpaka 50,000, inakuwa ni hatari sana. Lakini pia maimamu waagizwa kupunguza urefu wa sala ili mradi tu kuhakikisha kwamba watu hawakai muda mrefu misikitini ili kuweza kupunguza tatizo la corona hapa nchini Tanzania. Bwana, hiyo ni habari ambayo nimeipata kwenye gazeti la Uhuru, lakini pia kuna lingine ambayo nakwambia vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19, lakini pia ajinyonga baada ya kukiuka masharti ya sangoma wake. Uhuru Media Group nao pia ameweza kusogeza habari humu ndani. Mimi kazi yangu ni kusogezea vyote ambavyo vimeweza kunifikia kupitia gazeti hili. Ninalo vile vile gazeti la Majira ambapo naambiwa serikali yatangaza bei ya sukari, lakini pia yatoa onyo vile vile. Wagonjwa wa corona wazusha taharuki. Naona kuna habari picha ambayo inaonyesha jeneza la Mama Rwakatare na kaburi lake, lakini pia naona habari picha ambayo inaonyesha watu ambao walikuwa wamemaliza kufanya mazishi ya Mama Rwakatare. Ni habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, kama ambavyo mwana HAS_BILLION pia unaweza kuwa umejionea kila ambacho kimejitokeza ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti la Majira wametupa namna ambavyo unaweza kujikinga na corona kwa kuweka picha ambazo unaweza pia ukawa unaziona right now kupitia hili gazeti. Ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linatawaliwa na habari ambayo inasema kuwa BAKWATA yaweka utaratibu mfungo wa Ramadhani. Lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha safari ya mwisho ya mchungaji Rwakatare, na wameweza pia kuitoa hii habari ukurasa wa 6. Ukiipata basi unaweza kujisomea na kutazama vema kila ambacho kimewakilishwa kwenye gazeti hili. Vile vile wanatuonesha namna ambavyo unaweza kujikinga na corona upande wa kulia gazeti hili la Mwananchi. Mwana HAS_BILLION pia ukipata airtime basi unaweza ukajifunza ni namna gani ambavyo inabidi ujikinge na corona. Gazeti la Mwananchi wametufikishia habari hizo. Gazeti la Nipashe unaambiwa tishio corona, DC aanika kilichojiri hospitali ya Amana. Lakini pia ibada ya mazishi ya Mama Rwakatare ndivyo ambavyo inaonesha hapa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Unaambiwa Dr. Reginald Mengi alipenda kuendeleza sekta ya habari, lakini ndo hivyo Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi akawa amemchukua kabla ya kukamilisha ndoto zake zote ambazo alikuwa nazo. Unaambiwa serikali yataja bei ya sukari mara baada ya mfumuko wa bei ya sukari mitaani, watu wakipandisha wanavyojua wao. Ndivyo ambavyo gazeti la Nipashe linadupasha hiyo habari, nami nikawa naisogeza pia kwako ili uweze kuitazama na kuisikiliza pia live magazetini kama ambavyo wao wameweza kutufikishia. Vile vile ninalo gazeti la Mtanzania, gazeti ambalo limetawaliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ilivyomwaga ajira. Unaambiwa polisi 2725, uhamiaji 495, mambo mengine pia 685, mengine pia 501. Ni moja kati ya idadi ambazo zimeandikwa hapo chini. Ukipata gazeti hili basi unaweza ukazisoma kwa undani zaidi. Ummy Mwalimu asema wahudumu wa afya msiwakimbie wagonjwa wenu. Imekuwa ni habari kubwa zaidi. Kuna habari picha ambayo inaonyesha namna ambavyo barakoa watu wanatengeneza wenyewe kiholela holela. Moja kati ya habari ambazo zinaonekana pia kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Ijumaa, ndivyo ambavyo wao wanasogezea habari hii, kama ambavyo Mwana HAS_BILLION pia unaweza ukawa unaiona. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari. Mwana HAS_BILLION, kama hujapata hii habari unaweza ukaipata kupitia gazeti hili la Mtanzania ambalo wao ndio ambao wamelisogezea habari hii live kupitia hapa HBTV. Unajua bei pia ya sukari imekuwa ni gumzo sana. Karibia watu wamekuwa wakipandisha bei vile ambavyo wao wanajisikia kuuza. Yeah, inakuwa kwa namna kama hiyo. Serikali imetoa bei elekezi namna ambavyo inabidi sukari iweze kushughulikiwa. Tumeweza kuipata habari leo pia gazeti lingine ambapo naambiwa tiba asilia ya C0R0NA yazua gumzo nchini, wengi waikubali, ulinzi waimarishwa Amana. Mimi nitakusogezea habari hii kwa undani zaidi juu ya Amana, lakini unaambiwa pia watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa. Watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa. Habari picha inaonyesha Dr. Lwakatare alivyozikwa kanisani kwake, ndivyo ambavyo inaonyesha. Lakini pia njia ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya C0R0NA ni moja kati ya habari picha ambazo zimeonyeshwa ukurasa wa mbele, ukurasa wa kulia wa gazeti la Habari Leo. Ninalo gazeti lingine la Tanzania Daima, of course wao wanakuambia kauli za Magufuli mawaziri wake ni utata mtupu. Wameweza kuonesha hapa mawaziri watatu upande wa kulia, lakini pia rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli upande wa kushoto wa gazeti hili, na ndio habari kubwa zaidi ambayo unaiona kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wakiwa wamelisogezea hivyo. Wagonjwa C0R0NA watoroka hospitalini. Wagonjwa C0R0NA watoroka hospitalini. Serikali yatoa bei elekezi ya sukari at the same time pia. Hivyo ndivyo ambavyo tumezipata habari kubwa zaidi za gazeti hili, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wakiwa wamelisogezea habari hii kupitia gazeti hili la kwao. Lakini pia ninalo gazeti lingine ambalo ni Tanzania Daima michezo, wametuambia kupunguza mapro utata mtupu, habari ambayo nitakusogezea kwa undani zaidi hapo baadaye kuhusiana na namna ambavyo michezo inazungumzia hii habari. Lakini kwa kudokezea pia unaambiwa Eimaeri na anza na yule aliyewafunga. Ni habari kutoka Mwanaspoti nikikudokezea kwa juu juu, lakini tutakutana kwenye habari za michezo kwa undani zaidi ambapo nitakusogezea habari hizi zikiwa zimeshiba. Leo live Tanzania Daima mlisogezea habari hizo. Habari Leo ametusogezea tiba asili ya C0R0NA. Mtanzania ametusogezea wizara ya mambo ya ndani ya mwage ajira, lakini Ummy Mwalimu pia akisisitiza wahudumu wa afya wasiwakimbie wagonjwa wa C0R0NA. Siwezi kusahau pia tishio C0R0NA, DC anika kilichojiri hospitali ya Amana, lakini pia Mwananchi BAKWATA waweka utaratibu mfungo wa Ramadhani. By the way, kwa Waislamu na watu wote ambao wamezungukwa na watu wenye asili ya dini ya Kiislamu, sasa hivi Ramadhan ndo inakaribia, naweza nikasema imeshaingia sababu watu wameshaanza maandalizi ya mfungo. So serikali yatangaza pia bei ya sukari na imetoa pia onyo kali. Ni gazeti la Majira na gazeti la Uhuru ni ajira ya mwagwa mambo ya ndani. Kifusi cha mlima cha ua wananchi ni habari ambayo tuliona pia hapa, lakini aliyejinyonga baada ya kukosea masharti ya sangoma wake, yani mganga kienyeji, wametoa pia hapa habari. Picha ni jeneza la Lwakatare na kaburi pia la Lwakatare, ambapo jana safari yake ya mwisho iliweza kufikia tamati. Nikutakia asubuhi njema, asante kwa kuamka na HAS_BILLION live magazetini, and that is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.